Okay, mechi ya kesho ni mechi ambayo Simba Sports Club naenda kushinda. Yaani nashinda sio kwa utani. Nashinda vizuri. Sawa. Na mimi kesho Simba asiposhinda kesho Simba naweka hadi kesho Simba asipochukua pointi 3, sawa, mimi malaika wa Simba, wana Yanga wote wanisikie, sawa, wanisikie. Naomba wana Yanga, sawa, naomba wana Yanga, sawa, naomba chukueni bisibisi, chukueni bisibisi, sawa, alafu ya bisibisi muje mnitoboe kwenye sikio nitokee huku, sawa, alafu serikali naomba isiingilie.
Leo tumekusamehe.
Kesho serikali isiingilie kwa sababu ya maamuzi yangu, na pia hata mama wangu akiniangalia anisamehe kwamba nikiwa kiziwi family life.
Lakini wapinzani wako ambao umecheza naye kwa Mkapa, uliona jinsi walivyokuwa wanacheza mpira kwa wagumu. Unawezaje kutoa ahadi kama hiyo?
Ni kwa sababu Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Ina maana wale kwetu ni wadogo sana. Mechi ya hapa walicheza lakini walijua kwamba wamewini, lakini Simba tuna mpira moja tu, haishi mpaka ishi. Ili soka hili ni soka la hatari mno, ambayo mtakuja kuniamini maneno yangu. Simba ana mpira mkubwa ambao ana mpira mkubwa, nakuja kusema ana mpira mkubwa. Mechi yoyote mkiona dakika 90 usishangae.
Mpaka sasa wapinzani wako baada ya namba 10 wamekuwa wakionyesha mpira mzuri kwa kufunga magoli mengi. Unazungumziaje hili na ni nini
Akikweli Yanga nimesema mwanzo. Yanga bwana, nilijua gari ile gari ile kwamba limesukumwa. Kumbe ile gari limewaka kweli. Sawa, ile gari limewaka lenyewe. Kiuhalisia Yanga bwana amerudi.
Kwa hiyo kama umekubali kama amerudi, na wewe unaongoza ligi kule kwenye ligi kuu ambapo unaongoza ligi kwa pointi moja. Unafikiri unaweza kushikilia mpaka mwisho wa msimu?
Sasa Simba tukifanya utani tunaweza tukapotea. Lakini kama kocha akiweza kutumia hiyo pointi moja kama fursa, tunaweza tukachukua taji.
Unaweza kuchukua
Yes.
Kwa hiyo kama shabiki unazungumziaje mashabiki wa Dar es Salaam ambao wao wana furaha timu yao inaendelea kushinda?
Ni kweli siku zote tunaambiwa kwamba jirani yako akifiwa lazima uhuzunike. Sawa.
Wewe umehuzunika au unafurahia?
Kwa hiyo mimi hapa nilipo, sawa, sipendi Yanga kila siku ashinde. Sawa. Mimi kiuhalisia sipendi Yanga ashinde, lakini sina namna.
Kwa unataka Yanga afungwe?
Mimi kiuhalisia huyu ni mtani wangu. Nahitaji Yanga kila mechi akicheza afungwe. Hiyo ili mimi niishi miaka mingi. Nisikie nzuri. Ili nipate kuishi miaka mingi inatakiwa Yanga kila mechi afungwe. Lakini haya Yanga matokeo haya ya 5, ya 3, kiukweli mimi miaka yangu ya kuishi duniani inapungua.
Sasa Yanga kushinda. Shida na wewe.
Sasa mtani wangu kushinda ana shida nyingi nyingi.
Yaani kama Yanga